Uhali gani mtazamaji wa chaneli yako ya habari za michezo, karibu tena katika chaneli yako ya habari za michezo leo, ili tuweze kujuzana habari mbali mbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ebana, weekend hii baada ya lile jalamba la klabu bingwa ama la ligi ya mabingwa barani Afrika kutimua vumbi, Dar es Salaam Yanga African wakitangulia katika hatua ya robo fainali kwa timu kutoka Tanzania baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Simba nayo ikitoka sare ya bila kufungana dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo uliochezwa huko nchini Ivory Coast. Kwa sasa Simba kutoka Tanzania ndio timu pekee inayosubiriwa kuelekea katika hatua ya robo fainali baada ya watani wao Dar es Salaam Yanga African kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali ikiwa bado imesalia na mchezo mmoja mkononi dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa huko nchini Misri. Simba nao wakiwa bado wana mchezo mmoja ambao utakuwa wa maamuzi sasa kuelekea katika hatua ya robo fainali dhidi ya ASEC Mimosas. Sare ya tasa iliyopata dhidi ya ASEC Mimosas juzi imefanya Simba kufikisha pointi 6 na hivyo kama itaifunga Jwaneng Galaxy itakuwa na pointi 9 ambazo zitaipeleka moja kwa moja katika hatua ya robo fainali. Simba itafuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika pasipo kutegemea matokeo ya timu nyingine ikiwa itaibuka na ushindi wa aina yoyote katika mchezo wa mwisho dhidi ya Galaxy ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 2 mwaka huu 2024. Endapo Simba basi ataibuka na ushindi wa aina yoyote ile dhidi ya Galaxy na Wydad dhidi ya ASEC, hata kama Wydad atamfunga ASEC, basi Simba pamoja na Wydad watalingana pointi alama 9 kwa 9, lakini Simba ana faida ya head to head, yani jinsi Simba na Wydad walivyokutana. Mchezo wa kwanza Wydad walishinda kwa goli 1-0 dhidi ya Simba. Simba wakaja kushinda mabao 2-0 Dar es Salaam, mchezo wa marejano. Hivyo sasa Simba ana advantage kubwa kuelekea mchezo kuelekea kufuzu hatua ya robo fainali dhidi ya Wydad kwa sababu head to head endapo Simba atashinda mchezo dhidi ya Galaxy na Wydad atashinda mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo Simba na Wydad watakuwa wamelingana point, lakini head to head Simba wananufaika zaidi kwa sababu walishinda mchezo wa mwisho kwa magoli 2-0 na Wydad walishinda mchezo wa kwanza kwa goli 1-0. Hivyo Simba njia ya kwenda robo fainali kwao ni nyepesi zaidi kuliko Wydad. Kwa hiyo kwa mahesabu haya endapo Simba atashinda dhidi ya Galaxy na Wydad pia atashinda dhidi ya ASEC Mimosas, haimzuii Simba kwenda hatua ya robo fainali kimahesabu, kwa sababu ASEC atakuwa anaongoza kwa pointi zake 11, Simba atakuwa na pointi 9 endapo atamfunga Galaxy, na Wydad atakuwa na pointi 9 endapo atamfunga ASEC Mimosas. Lakini head to head kati ya Simba dhidi ya Wydad, Simba wanakuwa na favorite zaidi kuliko Wydad. Kwa hiyo Simba nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali kwao ni nyepesi tu, cha kufanya ni kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Galaxy bila kuangalia matokeo ya aina yoyote vile, kama Wydad atashinda goli 10 au atashinda ngapi, lakini head to head ya mwisho kati ya Simba pamoja na Wydad ndiyo itakwenda kuibeba Simba kuelekea hatua ya robo fainali. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Simba kuelekea hatua ya robo fainali ni wao tu kuweza kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Galaxy bila kuangalia matokeo ya aina yoyote ile ambayo ASEC watakwenda kuya.
Pata. Hii ni chaneli yako ya habari za michezo, subscribe tunakugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.